Siku hii ya leo nataka nikuulize maswali matatu au manne hivi. Swali la kwanza nataka nikuulize, je, ni kwa nini kwenye gari waliweka brake? Alafu swali la pili, je, ni kwa nini kwenye gari waliweka reverse? Na swali la tatu, je, ni kwa nini kwenye barabara waliweka kona? Sasa kama utaelewa hivi vitu ama haya mambo ambayo ninayaongea, basi inaweza ikakupa urahisi sana katika maisha yako. Kuna vitu vingi sana ambavyo vipo kwenye maisha yetu tunaviamini na tumeaminishwa, lakini hivyo vitu ambavyo tumeaminishwa sio vya kweli. Kwenye gari waliweka brake ili gari kama linaendelea na safari, kama kuna tatizo lolote lile ambalo limetokea mbele ya safari, inabidi gari lisimame. Na wakati mwingine limeweka reverse ili kuangalia kama huko unakoelekea kuna hatari, inabidi gari lirudi nyuma, libadilishe safari, lianze kuelekea sehemu nyingine, kuhakikisha unafika kwenye safari yako ukiwa vizuri na salama. Mimi sidhani ama sifikiri kuwa mbele yako kuna shimo, wewe utaendelea kwenda mbele na gari lako, hakika tu utapata ajali. Kwa hiyo kikubwa tu inabidi urudi nyuma, utafute njia nyingine kuhakikisha unavuka hapo mahali. Kwenye maisha yako ukiona kuna hatari mbele yako, kwenye hiyo biashara ukiona kuna hatari, kwenye hiyo biashara ukiona kuna tatizo, kwenye hiyo biashara yako ambayo unaifanya ama hiyo jambo lako unalolifanya ama kazi yako unayoifanya, ukiona mbele yako kuna hatari kubwa sana na kuna shida kubwa sana ambayo itatokea mbele yako, simama kwenye hiyo biashara yako, achana nayo, anza kufanya vitu vingine. Inaweza ikakupa urahisi mkubwa sana kwenye maisha yako. Lakini kama utaendelea, unaweza ukapata hatari kubwa sana kwenye maisha yako. Kumbuka kuwa sio kila tatizo ni la kukabiliana nayo, lakini kuna matatizo mengine ya kujificha, kuna matatizo mengine ya kuyakimbia.